Wa ugaidi anayesakwa kwa udi na uvumba na kikosi cha Interpol kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate, Samantha Lewthwaite ama kwa jina la maarufu yani mjane wa kizungu ama White Widow, alikuwa amepangisha nyumba mkabala na kituo kingine cha kibiashara mjini Nairobi kwa muda wa miezi 7.
Kulingana na duru za shirika la habari la Uingereza Sky News, Samantha alitumia jina la Natalie Faye Webb, jina alilokuwa akitumia nchini Afrika Kusini alikokuwa akiishi na watoto wake wanne.
Hii ndiyo mara ya kwanza uwepo wa Samantha hapa jijini Nairobi umeweza kuibuka mapema hii leo kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate ambapo watu 67 waliuawa.
Maafisa wanaochunguza Samantha walifanikiwa kupata ushahidi ambao uliwapelekea hadi katika jumba hilo alikokuwa amepangisha Samantha hapa Nairobi, nyumba hilo mkabala na kituo cha biashara cha Junction.
Kituo hiki, mtazamaji, kulingana na maafisa wa kijasusi wa Uingereza na wa humu nchini, pia kililengwa kushambuliwa na wanamgambo wa Al Shabaab, kundi ambalo Samantha ni mwanachama wake.
Inaaminika aliishi katika nyumba hiyo ya vyumba vitatu na wanawe wanne, na ingawa hakuwa na ajira, alimudu kulipa 60,000 za nyumba kila mwezi.
Mwanamume mmoja ambaye alikuwa akiishi karibu na nyumba hiyo anasema Samantha alikuwa akimtembelea sana ama akitembelea sana kituo hicho cha biashara cha Junction na ambacho ni maarufu kwa raia wa kigeni kama vile kituo kile cha Westgate.